Kwa matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Guys, kwa upande wako wewe, how do you deal with your makeup? Kwa nyinyi wa kike, unadili vipi na kutoa makeup kwenye uso wako? Maana hili ni janga, wengine linawapelekea wanapata matatizo ya ngozi kwa sababu ya kuto kujua namna sahihi za kuondoa makeup zao baada ya kuslay labda kwa ajili ya eventi fulani ama kwa chochote kile. Imekuwa inapelekea wadada wengi wanapata matatizo ya chunusi, nini, uso kuharibika na ishu mbalimbali. Sasa Wema Sepetu anazo tips ambazo ameamua kushare na fans wake on how she removes her makeup baada ya kumaliza kuslay na makeup yake, na hiki ndicho alichofunguka mrembo na Miss Tanzania wa 2006 Wema Isaac Sepetu on how to remove a makeup, a very simple way ambayo yeye inamrahisishia sana kwenye kuondoa makeup. Let's get it.
I get rid of my makeup and I'll show you steps ambazo nafanyaga kutoa makeup yangu. So I take my lashes off. Mimi huwa napenda sana kutumia mafuta ya mgando most of the time, au hata kama una mafuta ya maji. Pairs. Are you watching my snap? So what I do, man, kumbe nimevaa saa kubwa sana, saa la chibaba. So what I do is, ooh, wait for it, wait for it. Okay. So nimeshatoa lashes. Napakaga mafuta so mzima kwa sababu mafuta yanaenda kulainisha makeup and it makes it easier for you kutoa kama unaenda kutumia maybe a wet cloth ama wipes. Kama mimi napenda kutumiaga wipes. It looks really bad, I know, but it really does the trick. Tunajua makeup waga ni ngumu sana kutoka, but this does the trick. Try it and thank me. Alafu chukua sasa your wet towel, your wet wipe, na cheki inavyotoka. Toka so nicely. See how it gets off. I could use like 10 of these, 10, 15. And the saga continues. Naendelea kufuta. Eye makeup is super hard, waga ni ngumu kutoka. Makeup ya kwenye macho mimi naweza nikalala, kesho yake asubuhi nikakufuta tena. Like haitokagi siku hiyo hiyo, but yeah, I try. We can go on forever, baby. Keeps coming. Baby, you help me too, eh? Kuniambia where am I missing spot. Wapi? Naona jinsi gani ilivyokuwa rahisi kutoa makeup, sio kuhangaika tena na maji, sabuni, ama wengine wanafanya tu na wet wipes, hawafanyi na mafuta kwanza. Inakuwa Yani inakuwa haitoki vizuri. Kwanza makeup lazima itakupa shida, utajikuta kwamba unafuta lakini unaacha sehemu nyingine zinakuwa bado zina makeup kama macho. Macho ni sehemu iko so hard. Kwa hiyo ukiweka mafuta unalainisha, unarahisisha kutoa makeup. Unatumia tu kama hauna wipes, unatumia kitambaa tu, hata taulo, unamwagia maji, unailoanisha na maji ya moto ya baridi, whatever. See, now I look flawless. Okay, see how my face looks now. All my makeup is gone. Sijaumia nilivyokuwa natoa, though bado iko kwa mbali, but you can see that imeisha. There, squeaky clean. All gone, baby? All gone? Are you sure?
Sorry, I didn't mean to offend you.
Kweli? Good.
My name is Gbemi.
Alright, we're good. Bye. This is all my makeup. This. Mpaka tumefika kwenye, yeah, it must be there somewhere. But yeah.
As you've seen, hivyo ndivyo Wema Sepetu anadili na makeup kwenye kuziondoa. Sasa kwa upande wako wewe unadili vipi na makeup kwako mrembo ambaye unafanya makeup kila mara? Tuambie na sisi tuweze kupata tips ambazo unatumia ambazo labda zinaweza zikawa nyepesi kuliko hii anayoifanya Wema Sepetu. Funguka maoni yako hapo chini kwenye comment section na kuahidi nitapitia hapo kuweza kusikia maoni yako. Tafadhali pia endelea kuichagua Magic World TV. Fanya kusubscribe hapo chini kwenye maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, then itatokea kengele. Tafadhali ibofye hiyo kengele, maana itakufanya unakuwa unapewa taarifa wa kwanza kabisa punde tu tunapoposti video ya kwetu yoyote ile mpya. Kwa sasa niseme sina la ziada, endelea kutoa sapoti hapa mpaka wakati ujao. Naomba nikutakie siku njema, lakini pia kwa heri.